Mambo ya mitandao ya kijamii usiyachukulie serious vile, kwa kuwa kumekuwa na hii relationship ya bana hii relationship ya Carol Katrue na mpenzie Peter Miracle Baby. Sasa majuzi wamekuja kutokezea na hizi stori za kwao. Unajua kila siku siku zote stori za kwao zinakuanga stori za madrama drama. Lakini before that, wewe kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend. So kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Sasa Carol Katrue katokea majuzi pale kwenye mitandao akasema it's over. Kasema nini? It's over. Kasema mimi siwezani na haya mambo ya mapenzi sasa. Yamenichosha, yamenifanya akili ikakuwa kama ya mwenda wazimu, hadi imeanza kuropoka ropoko. Alafu ukumbuke kabla haya ya kuja kufanyika pale kwenye mtandao, kuna hili story la Carol Katrue kurushiana rushiana mdomo pale na mwana TikToker mmoja pale anaitwa Lish Kamunge. Sasa walikuwa wameweza kupelekana pelekana moja mbili tatu, wanatusiana tusiana pale kwenye mitandao, wakaitana majina machafu machafu pale. Lakini hilo isikuja kukubother, ili ile story iweze kuuliwa pale kwenye mitandao ili iache kutrendi. Carol Katrue aliweza kugundua alifanya pale makosa akiwa mama kanisa. Unajua kutoka ile siku Peter Miracle Baby aliweza kuokoka, akakuwa pasta mdogo, anamuita pale pasta mdogo, mhubiri yani. Sasa immediately mkewe lazima angekuwa mama kanisa anayewaongoza watu wanavyostahili kukaa pale kwenye church na kuwa na mienendo mizuri. Sasa mimi naona hapa kwa mama kanisa walikuwa wamechagua ule asiye, kwa kuwa yeye hatulii. Amezoea kukaa hii maisha ya Nairobi, maisha ya umahuru anaita vile pale mjini. Anasema kila kuchao ukiona pale Carol Katrue akiwa ametulia, labda yeye ni mgonjwa ama kuna kitu moja haliendi sambamba. Juu Carol Katrue si wale wanawake wa kukaa oh God, ni wale ni wa ati alikuwa anafanya nini, you know. So hiyo mambo huanga yanaendelea pale pale sana kwa Carol Katrue. Ukiona taka kuona maisha yenye drama drama, kimbia pale kwa Carol Katrue hata kuentertain. Lakini sasa hivi yeye ni mama kanisa. Sasa turudi pale kwenye story mwanzoni, walikuwa wameachana. Na kuna mtu alisema haya mambo sio mageni jijini, ila kwa mgeni jijini ndiye anaweza sema haya ni mageni. Unapoona couples pale kwenye mitandao wamepost wote, wamesema it's over, kila saa wewe jua hiyo ni uongo mtupu. Kwa kuwa wakati mnaachana na mtu unayempenda na humpendi tena, mshakosana ile kabisa, wewe hunyamazia lile story, wacha litoke kwenye gossip gossip, wacha litoke kwenye EMK, waseme mmekosana. Lakini kama mmekosana cha halali, we huanga hukuji hapa mbele ya watu kusema hey, tulikosana hatuko pamoja. Huanga haimo vile, kwa kuwa sasa hizo unakuanga na ukidonda pale tu kwenye roho unasema kimoyo moyo, aki nilikuwa na kidharau, aki mimi sikuwa nakipenda, mbona akanifanyia vile, you know. Mambo kaa yale yanaweza kuja kutokea pale kwenye maisha yako. Lakini sasa bana alikuwa na clout chase. Kwa nini? Hata haikupita siku mbili kutoka asema wameachana, naona wamerudisha pale, wameposti ma Insta stories, kila mtu anasema we are back. Mama mkwe alishatuongelesha. Kila siku nasema mashemshem ndio kusema, mashemshem ndio kutawala, you know.
Mimi niliweza kuliona hili jambo, niliona Peter Miracle Baby akiwa ameiposti akasema mama mkwe ni yeye aliweza kuwashikanisha, yana mother in law. Ni yeye aliweza kuwarudisha pamoja. Akawaambia jamani, hii njia mnaweza kuipitia sio mzuri, mimi sifurahii. Mbona msipitie ili njia ingine muweze kurudiana, eh? Na sasa wote wakakosa kuwa juu, wote wakakuja hapa chini, wakaweza kunong'onezana, wakaelewana. Unajua siku zote anasema mambo ya mapenzi ni kuelewana, sio kurukaruka huku juu. Wewe unanifokea, mimi nakufokea, mimi narudisha vibaya zaidi. Ukiniita pale punda, mimi nakwambia wewe ndio ule punda mkubwa, mkubwa zaidi. Mambo ya mapenzi si hayo. Ukiniita punda nakwambia, ebana kipenzi, mbona waniita punda? Mbona uko hivo? Si uache matusi, kuja tuweze kunong'onezana, uniambie kama nimekosea. Hiyo ndo sasa mambo ya mapenzi. Lakini hii yenu ya ebu muangalie ule swara anavyokonda. Alafu wewe unarudisha, wewe umejiona venye umeparara fisi wewe. Mambo ya mapenzi si ka hayo. Usikuja pale kutusiana kutusiana. Mambo ya mapenzi ni kutulia, unaangalia venye mambo yanavyoenda, mwenendo wako. You know, unaweza kuliangalia kwa umakini kabisa. Unasema, na hapa venye mimi naona, hapo mambo yanaenda sambamba. Alafu ukipita hii side nyingine, unasema, hapa naona venye mambo inaenda sio sambamba vile, lakini bado yanapendeza. Anyway, so utafanya nini? So watu wangu, siku zote usikuje hapa kutuletea makasiriko makasiriko. Ukisema hapa mimi naona iko hivi, hapa mimi sioni iko hivi. You know, siku zote tuweze kutuleta tu pamoja na tuwe na maridhiano. Siku zote tuwe tunatabasamu, tunafurahi, si kukasirika kasirika tu ovyo ovyo. Hiyo haifai na haifai tena kamili. Sasa wote wako pamoja, lakini mimi nawaombea tu waende kukaa pamoja, waache madrama drama mingi, kwa kuwa zile madrama zinavunja ndoa, zinaleta mambo yasiyofurahisha, yanaleta mahangaiko, yanaleta kupoteza nyota ya kwako. You know, because wakati familia zipo pamoja, wanaweza kuja na kitu moja, wanaweza tengeneza iwaletee hela mingi, inaweza kukuza society. Like for example, Carol Katrue na Peter Miracle Baby, hao wote wawili ni wasanii. Wasanii limbukeni. Wasanii wenye ngoma moja murwa zaidi. Mmoja alikuwa mwanzilishi wa Gengetone, among the Godfathers. Sasa ashatoka huko. Ashakuja tena kwa Mugithi, ambayo Carol Katrue bado anafanya Mugithi. Sasa wote wakiwa pale kwenye mziki mziki, wanafurahisha. Walikuwa pale kwenye televisheni, sijui sasa hivi bado kama wao wanafanya ile show walikuwa washapatiwa pale RMS. Sijui bado kama wanafanya ile show, lakini walikuwa wanafanya vyema. So siku zote tusikuje kuyasahau haya, tuanze kufikiria mambo yasiyofurahisha. Tuanze kufikiria mambo yanayofedhehesha, mambo yanayovunja ndoa. Mimi sifurahii hayo. Ila siku zote naambia twende kwa style moja, style kabambe zaidi, inayofurahisha, inayoridhisha, na tusikuwe na vita, tukuwe maadui wa vita kwenye familia. Kumbuka hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi kila kuchao hapa nchini na nje ya nchi. Si tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.